Hitilafu ambayo imetokea ya umeme haiwezi kuleta sintofahamu kwa CAF kitaalam,
Of course ni vitu vinavyotokea. Nimeona amepost Maulid kwamba hata kwenye mechi ambayo yeye alikwenda kushuhudia ya Morocco na Brazil nadhani ilitokea pia itilafu kama hiyo na ikawa resolved. Kwa hiyo sometimes unajua ni vitu ambavyo huwezi kuvizuia. Inawezekana umeme ulikatika kwenye ile eneo na ni kitu ambacho hutegemei. Nadhani that's all I can say. Sidhani kama italeta sintofahamu kwa sababu sijui kama tuko kwenye kampeni yoyote ya kuwa host wa any CAF tournament hivi karibuni. Kwa hivyo tuchukulie kama ajali tu ambayo imetokea.
na ni matukio ambayo yanatokea. Nakumbuka South Africa ishawahi kutokeaga changamoto kama hizi na wakiwa na matarajio makubwa tu.
No, tusijitetee kwamba kama kuna mtu kafanya uzembe tukasema tu kwamba eti ni mambo ambayo yanatokea. Of course hatupendi itokee tena kwa sababu hii ni issue ambayo inaweza ikatia, hatuko kwenye nafasi ya kujua.
Issue ilikuwa ni umeme mdogo ama taa zimezima.
Mimi na yeye tuko hapa, lakini we can assume kwamba inawezekana umeme ulikatika kwa sababu umeme huwa unakatika, ni kitu cha kawaida.
Okay.
Na ilitokea hata pia kwenye World Cup mwaka jana 2022 Qatar.